Ebana, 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 mtazamaji, Mama Hasani,
Hapo iko sawa.
Mama Hasani, Mama Hasani, mama habari.
Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unanizalilisha?
Nakudhalilisha kwa mambo yako, nakudhalilisha kwa mambo tena, nimekuchoka. Nimekuchoka we mama.
Nilikuwa sipiti kwako.
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu?
Sasa unajificha nini?
Kama unavyoona ebana, leo tumepata mwaliko ambao ni wa kustajabisha sana sana sana. Yale uliokuwa unayasikia, yale uliokuwa unayaona ndio haya yanayoendelea hapa nyumbani kwa Mama Salama. Ebana, leo mama amekamatwa akiwa amenasa chini akiwa na ungo wake. Kama unavyomuona huyo ni nani? Ni Mama Hasani bana. Mama Hasani ambaye alituambia ameachana habari za uchawi, lakini leo amekamatwa. Mama Hasani huyo hapo. Pembeni yake yupo nani? Pembeni yake yupo Mama Salama. Mama Salama bana, bila kupepesa macho, bila kupoteza muda, ametuita mapema, njooni mshuhudie live.
Waje wamuone.
Mama wa Salama, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Pembeni yako tunamwona kuna mtu hapo.
Anafanya hadi kuficha uso.
Kulikoni?
Yaani uso nao umeumbwa na haya jamani. Ila huyu mama jamani, huyu mama ni konki. Huyu mama juzi kushinda jana nimechoma ilizi. Akajifanya kaja na nguvu zake. Sasa imekuwaje kuwaje leo atoke tu huko fruti kama kawaida. Ndege imegoma kwenda. Sasa sielewi dhamira yake ilikuwa ni kuja kwangu, dhamira yake ilikuwa ni ipi, au ni alikuwa anatoka safari zake, ndege imescratch katikati imeisha mafuta. Yani hapo ndo sielewi mpaka sasa hivi sielewi mama ananitafuta nini na ananitaka nini mimi.
Tunaona amekaa kwenye ungo ambapo kuna ungo, kuna tu vitu fulani naona kama si mbegu si nini.
Ndio ndege hiyo ya kwao wenyewe wakisafiri ndo ndege yao. Profession air.
Precision air. Sasa
Sio ndege yao. Ananikera mimi hawa.
bwana mtazamaji, unayemwona hapo ni mama wa Hasani.
Sasa unajificha nini wewe bibi usokuwa na haya?
Mama Hasani kidogo tunamuona akiwa kwenye ungo, hawezi, sijui hatujui kama hawezi kuongea au ameamua tu kuongea kuna kunyamaza. Anyway, tumsikize Mama Salama mwenyewe anasemea semeaje ili tukio. Mama Salama, amedondoka muda gani huyu mama?
Huyu hajadondoka hata muda mwingi sana, kadondoka kwenye saa 12.
Saa 12. Wewe ulisikiaje na ulijuaje kama mtu amedondoka humu ndani? Kwa sababu tunaona kadondoka kwenye nyumba yako ile ile ya kila siku.
Kitu kama hichi, hata kama ni wewe, kitu kama hichi, na msichokijua nishaambiaga muda huu muembe ndo makutano yao.
Au kwenye umwembe huu.
Mara nyingi sana hata ukitoka nje usiku unaweza ukasikia mgongano wa mapaka hapo, lakini ukiangalia kwenye macho ya ndani sio paka.
And yeah.
Ushaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa huyu sijaelewa kwamba walikuwa wana kikao au walikuwa wanapita na njia zake, mimi mwenyewe sijaelewa, nilichokisikia tu ti. Kama kawaida yangu. Hapa kuna miti, kuna magogo, nikajua labda kuna mti labda umefanyaje?
Madondoka.
Umeachia. Na mazingira haya mara nyingi kwa asubuhi unaweza kumwambia mtoto toka nje kapige mswaki. Mtoto kwa akili za kitoto unajua zakaingia dakika kadi humo akapiga mswaki. Sasa nikasema kama ni gogo limemdondokea mwanangu, huyo mtoto simu. Ndio nitoke. Nikisimama tu mlangoni kwangu kuja kuchungulia hapa. Mwanangu mwenyewe ananiambia mama, mama, mtu sio embe, mtu. Alikuwa anapiga mswaki nje. Ndio nije kukimbia huku mpaka hapa na mkuta huyu bibi tena alivyoniona uso wake umetaa yale. Si unaelewa? Yaani uso umetaa yale, ile kitendo kuniona tu akaangalia chini. Kama hata usiangalie chini. Kama kawaida yangu kuaibisha ni lazima. Simu yangu ngwengwele ndo mnaingia saa hizi saa 4 nayo. Nikaona hawa leo wagaigai, na mimi nikasema huyu simtoe, nataka nimdhalilishe. Kila ninapomdhalilisha, lakini hawa hawakomi, hawaachi.
Ipo siku ataacha.
Nawadhalilisha sana hawa mimi. Lakini kuacha kwa nini inakuwa ngumu, na mimi nawadhalilisha sana.
Lakini kwa nini wanadondokea hili eneo? Hili eneo ina maana kwamba sio eneo zuri sana au sio eneo rafiki sana kwao?
Eneo ni sio zuri sana kivipi? Yani sijakuelewa nayo swali lako.
Ya, kidogo.
Eneo hili ni zuri kwa sababu ni himaya ya nyumba ya mtu. Umeelewa vizuri kama ninavyosemaga.
Sio rafiki kwao, sio rafiki kwao. Kwa nini?
Kwao ndo sio rafiki. Kwa sababu gani hii nyumba na mimi sasa hivi tunaifanyia hivi ili mradi tufanikiwe na sisi tuinue, labda ukiingiza wapangaji riziki unapata. Hii nyumba ninapokuambia tangia imegotea hapa. Ndo hapa hapa.
Haijawahi kunyanyuka tena.
Haisogei, haifanyi nini. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tunaihangaikia. Sasa katika zile dawa tunazoweka labda kuhangaikia nyumba, ukute wa fitini ni hawa.
Lakini dawa za nyumba na dawa za kukamata wachawi mbona haziendani Mama Salama?
Ndio nakwambia huwezi jua ya Mungu mengi ya watu maneno.
Hii imekaa vipi?
Kwa nini usiseme ukweli kwamba hii nyumba bana kuna nani tuliweka?
Ukweli kiupande wa huku sijazindika. Sitaki kuongea unafiki. Sasa kilichomgotesha huyu na ndege yake sijakijua. Mimi nimesikia tu ti mwanangu pale mlangoni anapiga mswaki ndio ananiita mama mama, sio embe ni mtu. Nikasema huyo mtu katokea wapi? Maana mtu katokea juu. Sio kweli, ngoja nitoke.
Lakini sasa kwa jinsi alivyo umeongea naye hata maneno mawili matatu.
Sijaongea naye wewe kaka, usichokijua mchawi ukimsemesha anatoweka. Si unaelewa?
Kwamba ana nguvu za kupasa hizi.
Anaweza asipae lakini ukasikia tu dwi.
Akatembea.
Hayupo.
Upepo tunaona tu.
Sasa kwa nini nimsemeshe? Mimi nikawa namwambia mwanangu tu uso umekutayariza wewe, uso umetayari, najifaka naongea na mwanangu. Kumbe mapande anamfikia yeye. Yeye anakwambia kitendo cha kuniona uso kwa uso kaona hadi aibu, anaangalia chini.
Kwa hiyo hapo anajitambua.
Nilichomwambia tu neno moja, kukuzalilisha ni lazima.
Hapo anajitambua.
Hapa bado hayupo kwenye ufahamu wake.
Lakini mbona anajificha tusimuone?
Yaani design sijaelewa, ila hayupo kwenye ufahamu sababu hata kuongea hapo sasa hivi hata ukimuuliza aongei. Sasa sijajua ananyamaza au vipi.
Mama Hasani. Mama Hasani. Hello. Bana mtazamaji unayemuona
Dunia nzima ishuke mie.
ni mama wa Hasani bana, yule yule, ila akiwa mweupe sana usoni. Hatujajua huo upo unatoka wapi, lakini ameng'aa, ameng'aa. Mama Hasani. Mama habari? Bana hawezi kuongea. Sasa Mama Salama inabidi atusaidie. Mama Salama inabidi tusaidie kidogo bana, aweze kuongea au atatoweka?
Ili aongee atoe.
Atoweke. Kwa nini asitoweke?
Atoeki. Mimi nishakwambia. Kwa ile mwanzo angetoweka, lakini sasa hizi atoeki kwa sababu mimi mwenyewe hata ni baada ya kuwaita nyinyi yapo yalofanyika, atoeki kwenda kokote hapa sasa hivi alipo.
Kumbe kuna vitu umefanya.
Atoeki. Aliniahidi atanikomesha. Au hakuniahidi, nimesahau. Juzi nitakukomesha.
Ulivyochoma ilizi yake.
Lakini matokeo yake anajikomesha yeye. Mimi hana alichonikomesha.
Kumbe ulienda kwa jipanga tena.
Sikujipanga wala nini, basi tu kunikomesha ni ngumu. Na hata akinikomesha mimi atanikomesha kidogo, atanikomesha siku mbili tatu, maisha mengine yanaendelea. Ila kunikomesha kwa kuwapa alivyoapa yeye sio rahisi.
Basi tunaomba kidogo aweze kuongea. Labda tusaidie.
Ongea tu.
Ebana, ebana, ebana. Ebana mtazamaji. Mama Hasani.
Hapo yuko sawa.
Mama Hasani. Mama Hasani. Mama habari?
Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unanizalilisha?
Nakudhalilisha kwa mambo yako. Nakudhalilisha kwa mambo tena nimekuchoka. Nimekuchoka we mama.
Nilikuwa sipiti kwako mimi.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa naenda sehemu nyingine kabisa.
Sasa kwangu ulifuata nini?
Ebana mtazamaji
Kwangu ulifuata nini?
Kwa nini unanizalilisha?
ameongea bana.
Nakudhalilisha yeye, na nilisema nakudhalilisha na bado nitakudhalilisha sana. Nakudhalilisha ili ufuate uache kunifuatilia. Ndio kinachonifanya nikudhalilishe.
Masalama, kwa nini unanizalilisha?
Unajidhalilisha mwenyewe na nafsi yako.
Na wakati mimi na wewe tuko kampuni moja.
Kwamba ndege yako iliisha mafuta. Ndege yako iliisha mafuta.
Mama Hasani, Mama Hasani habari?
Salama.
Habari ya wewe?
Nzuri.
Pole.
Asante.
Pole sana. Unaweza kuongea hata mawili matatu?
Kwa sasa hivi siwezi.
Hauwezi. Bana mtazamaji, ni mama yetu Mama Hasani. Ndo yeye bana akiwa amekamatwa hapa. Kilio chake kubwa anakwambia, kwa nini unanidhalilisha? Kwa nini unanidhalilisha Mama Salama? Mama Salama, Mama Salama, Mama Salama. Kidogo tutoke nje tuongee mawili matatu na wewe bana. Anaruhusiwa kuondoka? Au tuongee naye hapa hapa?
Kuondoka sio rahisi. Kama mnaongea naye ongeeni naye hapo hapo, na kama mnaongea na mimi ndo tutoke pembeni.
Basi sawa, tutoke pembeni tuongee kidogo. Mtazamaji, tunaenda kuongea na Mama Salama mawili matatu.
Huyu hapa hapa. We ni wa hapa hapa leo mpaka niamue mimi. Kwani unanizalilisha?
Asante.
Nakudhalilisha ndio. Utaka sikudhalilisha kila siku nyewe kunifuatilia, kuna kitu nimekula kwenu? Kuna kitu nimekufanyia na bado.
Bana mtazamaji, tunaenda kuongea na Mama Salama.
Hani.